Leo tumekuwa na kikao na wanafunzi wetu wa Form 2 kuongelea mambo mbalimbali kuhusu mwaka wa 2024. Kama tunavyojua Form 2 wana mtihani wa taifa mwezi wa 11. Kwa hiyo leo tumeweza kukaa nao, kudiscuss nao na kupanga mipango mbalimbali kuendea mwaka 2024. Jambo la kwanza tumeweza kukaa kuweka ratiba ya usomaji wao. Tumewapangia watakuwa na group discussion, lakini vile vile watakuwa na test kila Jumamosi. Sasa kwenye hizo group discussion tumewapanga wanafunzi kutokana na uwezo mbalimbali. Tumejaribu kuchanganya ili wale wenye uwezo mdogo waweze kusaidiwa na wenye uwezo mkubwa. Na vile vile kwenye test tumeweza kutengeneza ratiba ambayo itaruhusu kila Jumamosi watakuwa na test mbili ambazo za kuweza kuwasaidia kuevaluate wiki nzima. Je, Jumamosi akifanya test wiki nzima alichosoma ataenda kupata ngapi? Lakini pia tumeweza kupanga ratiba. Kama tunavyojua shule yetu ina pillars tatu: wisdom, talent and knowledge. Sasa kwenye discussion hapo tumegusa upande wa knowledge. Lakini kwenye talent hatuwezi kuwatoa kwenye michezo, lazima na wao waparticipate kwenye michezo. Kwa hiyo ratiba yao iko friendly, watakuwa wanaweza kwenda kwenye eka, kwenye PE kwa ajili ya kudevelop talent zao. Lakini vile vile tumeweza kupanga mipango mizuri kwenye upande wa wisdom kwamba tunatarajia kidato cha pili na cha nne anahakikisha kwenye kila kipindi cha dini lazima ahudhurie, na kila Ijumaa kwa Waislamu lazima aende msikitini kumwomba Mungu, Jumapili na lazima kwa Wakristo waende kanisani kuomba Mungu, kwa sababu hayo yote hatuwezi kuyatekeleza kama tusipoweka uwepo wa Mwenyezi Mungu. Nikiwa kama mwalimu wa darasa kweli nimeona matokeo mwaka jana, kulikuwa na division 1, 2 na 3 chache. Lakini sasa kwa mwaka huu malengo yetu, kwanza cha kwanza tumeseti standard ya darasa ya pass. Tumeweka bwana wanafunzi tuliokuwa nao na uwezo wao tulivyojua, mwaka huu tunaweza tukapata division 1 na 2 basi. Lakini vile vile kila mwanafunzi amepewa target kwenye masomo, ahakikishe katika kila somo lake anapata A na B. Na kwa uwezo wa wanafunzi tuliokuwa nao tuna uhakika tukimtanguliza Mungu katika mambo yetu tunafanikiwa, na tuna uhakika kabisa kwamba mwaka huu tunaweza tukapata division 1 na 2, lakini vile vile tunaweza tukapata A na B katika kila somo. Labda hata C zikitokea zitakuwa chache sana. Hiyo kitaaluma imesetiwa kabisa shule kwamba walimu wanatakiwa kwanza wakave topic. Topic coverage inatakiwa mwezi wa tatu ziwe topic zimekuwa coverage. Kutoka wa tatu mpaka wa nne na wa tano pale tunafanya revision na solving. Kwa hiyo mpaka kufika mwezi wa sita tunaweza tukawa na picture nzima sasa, tukajua bwana form 2 ya mwaka huu kwa evaluation, kwa maandalizi tuliyoyafanya tunaweza tukapata division 1 na 2. Kwa hiyo kufikia mwezi wa sita tunaweza tukapata picture nzima, kwa sababu target zetu ni kwamba coverage ya topic mwezi wa tatu, wa nne, wa tano na kuendelea huko tufanye solving na paper mbalimbali, kwa sababu mara nyingi mwanafunzi anapokuwa amesolve maswali mengi obvious kwenye mtihani itakuwa rahisi, kwa sababu maswali mengi anaweza kuwa akikutana nayo ambaye akashawahi kuyasolve, na mwanafunzi akiwa ameshakutana na swali ambayo ashawahi kusolve obvious hawezi kukosa.